Asante, asante Jehova, asante. Waweza piga makofi yako ya juu namna ile. Asante, asante Jehova, asante. Asante, asante Jehova, asante, asante Jehova. Kwa wema wako asante.
Yuko hapa kuhakikisha kila mmoja anakwenda kuishi purpose driven life. Yuko hapa kuhakikisha kusudi lake linatimia kwenye maisha yetu. Yuko hapa kuwahudumia praise team. Yuko hapa kuwahudumia ushers. Yuko hapa kuwahudumia ninyi wote. Yuko hapa kuwahudumia wanawake, wanaume, watoto, vijana, wazee. Yuko hapa kuwahudumia wale mnaowawakilisha. Yuko hapa kuwahudumia mnaoangalia kupitia live streaming. Yuko hapa, yuko hapa. Haleluya! Karibu Yesu mahali hapa. Sifa na utukufu ni vyako Bwana. Bwana, tunapoenda kurudisha sifa na utukufu kwako, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu. Haleluya! Wewe ni Bwana. Asante kwa kutupa furaha, asante kwa kuahidi ushindi, asante Yesu. Here we are, here we are Jesus, katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ni wewe unaweza Bwana, unaweza Bwana, wastahili Bwana, kutukuzwa, wastahili peke yako. Umeinuliwa juu, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe Bwana. Hallelujah.
Somo ambalo leo Baba ameliachia kwa ajili yako lina kichwa kinasema hekima. Hekima. Jana niligusia kidogo kwenye utulivu, nikawaambia utulivu na hekima huwa vinaendana. Hekima, wisdom. Hekima ni nini? Hekima ni jinsi au namna ya kupokea au kufikisha ujumbe kwa njia nzuri bila kuleta athari kwa yule anayepokea au kwako au kwa yule aliyekuletea ujumbe. Ni namna au jinsi ya kufikisha au kupokea ujumbe kwa namna nzuri bila kuleta athari kwa yule anayepokea au yule anayekuletea, yule ambaye anakufikishia ujumbe. Ni namna nzuri, ni jinsi ya kufikisha ujumbe au kupokea kwa jinsi nzuri bila kuleta athari au madhara kwa yule anayepokea au yule anayekufikishia ujumbe. Maana yake nini? Hata kama huyo anayekufikishia ujumbe amekuja kwa namna yoyote, iwe ni hasira, iwe ni maneno makali, iwe ni amekuprovoke, amekuvamia, vyovyote vile anavyokuja kwako, hekima ni jinsi unavyompokea. Nimesema hekima ni jinsi nzuri ya kupokea na kupeleka ujumbe bila kuleta athari. Sasa haijalishi Yule anayekuletea ujumbe anauleta kwa namna gani? Hata kama amekuja kwa hasira kiasi gani. Jana niliwagusia kidogo kwenye utulivu. Nikasema utulivu na hekima vinaendana. Ukiwa na utulivu automatically utakuwa na hekima. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unaongozwa na Roho. Roho anakaa sehemu yenye anakaa kwenye moyo wenye utulivu. Moyo ambao hauna mahangaiko. Moyo ambao hauna utulivu ni ule una mahangaiko. Unawaza hiki, unawaza kile. Umetoka hapo unawaza ndoa, gari, pesa, nyumba, nini, nini. Kila saa mpaka usiku unashindwa kulala, unawaza. Huo moyo una mahangaiko, hauna utulivu. Haujampa nafasi hata Roho Mtakatifu ndani yako. Hata akiongea haumsikii. Kwa nini? Kwa sababu moyo umejaa mahangaiko. Moyo unawaza mambo ya kidunia. Automatically kama hauna utulivu, hauna hekima. Kwa sababu kama hauna utulivu, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Na hekima inatoka kwake, Roho wa hekima. Sasa jinsi unavyopokea ujumbe, haijalishi umekujaje. Na hakuna justification kwamba huyu mtu alikuja mimi sijamchokoza, yeye ndo amenianza. Hakuna justification. Vyovyote vile atakavyokuja, hata kama wewe hujamchokoza, ulikuwa innocent, yeye amekuja amekuchokoza, wewe una react vipi? How do you respond? Unajibuje? Unajitofautishaje na yule mtu aliyekuja kama wewe ni mtu mwenye hekima? Pale Mungu anaangalia. Anaangalia. Sawa, huyo mtu amekuja jinsi alivyo, amekuja na hasira, ameanza kukutukana. Sasa wewe unamtukana na yeye au unajibuje jibuje? Sasa hekima ni jinsi nzuri ya kupokea au kutuma ujumbe bila kuleta madhara au bila kuleta athari. Haijalishi ni ujumbe wa aina gani na umekujaje kujaje, umekuja na nguvu kiasi gani, haijalishi. Mtu mwenye hekima ataupokea huo ujumbe hata kama ni mkali, hata kama ni wa kuchokozwa. Hekima ni kuupokea kwa jinsi nzuri bila kuleta madhara. Unapoanza kupigana, you fight back. Jana nilisema you are disqualified. Tayari Mungu amesha rule out huyo, hana hekima. Ukianza kujibizana naye, tayari umefeli. Huna hekima. Amen. Yakobo 3:13 mpaka 17. Hekima ni muhimu kwa maisha ya kila mtu. Kila mtu anahitaji hekima. Hakuna exception. Kila mtu anahitaji hekima. Kwa sababu maisha hayaendi bila hekima. Yakobo 3:13 mpaka 17 inasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu, hekima ya kimungu, anamaanisha hekima ya kimungu, kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Amen. Hekima inayotoka kwa Mungu, hekima ya kimungu Kwanza ni safi, tena ni ya amani. Mtu mwenye hekima kila saa atatafuta amani. Kuna watu mna ugomvi na watu hapa miaka na miaka, tena mmefikia levels kwamba hamsemeshani, hakuna amani. Hekima iko wapi? Hekima iko wapi? Unyenyekevu uko wapi? Wewe ambaye umegombana na mtu usemeshani naye saizi huu ni mwaka sijui wangapi. Unyenyekevu uko wapi? Upendo uko wapi? Uvumilivu uko wapi? Hivi vitu vyote ni maarifa ya kimungu anayoachia mwenyewe Mungu. Kwamba mwingine anakuja analalamika, nimetoa sadaka mtumishi, nimetoa sadaka, nimeomba, nimefanyaje, nimefanya moja mbili, nimeenda mpaka na wapi wapi nje ya nchi kumtafuta Mungu, lakini sijibiwi. Lakini kuna vitu vidogo vidogo unavyoviona ni vidogo ambavyo ni vikubwa kwa Mungu vinavyofanya usijibiwe. Sasa wewe hauongeleshani na mtu miezi na miezi, miaka na miaka, bado una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na hoja yako umeishika mkononi, na ukifika kwa Mungu unampa maneno matamu. Kama umeshindwa kumpa jirani yako unayemuona maneno matamu, umewezaje kumpa Mungu usiyemuona? Kama umeweza kukaa na jirani yako mmegombana, msemeshani miezi, miaka na miaka, unapataje ujasiri wa kwenda mbele ya kiti cha rehema? Unatoa wapi huo ujasiri? Amani. Mstari wa 17. Hekima inayotoka kwa Mungu, hekima itokayo juu, kwanza ni safi, tena ni ya amani. Mtu mwenye hekima kwanza ni mnyenyekevu. Hata kama kosa sio lake, hata kama kosa sio lako, nyenyekea. Kwa nini? Unatafuta amani. Automatically ukiwa na hekima una unyenyekevu. Ni ya amani, ya upole. Upole, jana tulisoma kwenye kitabu cha Mithali, tukasema moyo wako ufundishe kinywa chako kuongea. Na kitabu cha Yakobo tulisoma jana, uwe msikivu zaidi ya muongeaji. Usipende kuongea, penda kusikia zaidi. Upole. Tena nikawaambia kila mmoja atafanya hesabu ya maneno anayoyatamka. Maneno unayoyatamka utayafanyia hesabu. Kuwa msikivu zaidi ya muongeaji. Upole. Tayari kusikiliza maneno ya watu. Hiyo hekima ya kimungu. Kwamba sikio lake liko tayari kumsikiliza mwingine. Tayari kumsikiliza hata kama ukimwona huyu, mbona huyu mimi nimesoma sana, huyu hajasoma, ataniambia nini? Kuna watu wako hivyo. Pride. Sasa mtu mwenye hekima itokayo juu, tumesema kwanza ni safi. Hekima ya juu ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu wengine. Imejaa rehema. Kujaa rehema nini? Inasamehe. Mtu mwenye hekima anasamehe haraka. Hekima inaleta utulivu, unyenyekevu. Sasa kuna watu mmewashikilia watu, si mko? Wengine mna vinyongo miaka na miaka. Nishawahi kuambia Mungu akae kwenye moyo wenye vinyongo. Kwa nini? Anataka moyo 100% yeye peke yake. Kama umemshikilia mtu, umemweka ndani ya moyo, Mungu akae. Kasamehe. Huyo uliyemshikilia nenda kamsamehe. Tena niliwaambia kusamehe sio lazima mrudishe mahusiano kama zamani. Mwingine umemshikilia boyfriend kisa tu, wakati mko boyfriend na girlfriend mlikubaliana mtaoana, ghafla ameoa mtu mwingine, umemshikilia mpaka leo. Kuna yule dada aliniambia mwaka wa 4 huu boyfriend kaoa, ana watoto, anaendelea na maisha yake, yeye ndani yake bado amemshikilia. Tulipanga mipango mingi mikubwa ya kuoana, mwenzangu amenisaliti, ameoa. Umemshikilia ndani yako, mwenzako anaendelea na maisha yake. Mungu hakai kwenye moyo wenye kinyongo. Tena Hapo Mungu anakuangalia kwa kushangaa. Inawezekana hata alimwachia huyo mwanaume aende kwa sababu aliona sio wa kwako. Utaingia kwenye hiyo ndoa, baada ya miezi miwili uone ndivyo sivyo, uanze kurudi tena kwa Mungu. Kwa nini uliaruhusu? Tunarudi kwenye somo la shukurani. Kama hujaliona nenda YouTube, somo la shukurani, kushukuru kwa kila jambo. Sasa kama umemshikilia mtu ndani ya moyo wako hapa leo, tukiingia kwenye maombi ya kuomba kule mwishoni, tangaza msamaha. Ukirudi nenda kamsamehe huyo mtu. Nimesema sio lazima kusamehe, sio lazima mrudishe mahusiano kama zamani, lakini hakikisha huna kinyongo naye. Na urify somo la upendo la mwezi uliopita. Upendo, mtoe huyo mtu kwenye moyo. Na wale ambao mmekosewa, mnaombwa msamaha, hamtaki kusamehe. Si mko huku nani? Sawa, umekosewa. Kwa nini hutaki kusamehe? Kama Mungu anasamehe, wewe ni nani? Who are you? Are you special than God? Wewe mwenyewe unamkosea Mungu, anakusamehe tena, sio mara moja. Anakusamehe unarudi tena. Anakusamehe unarudia tena kile kile. Anakusamehe unarudia tena. Wewe ni nani mpaka ushindwe kusamehe? Nasema hivi, hata hilo kosa liwe bado kidogo upoteze maisha, bado hauna justification ya kukataa kusamehe mtu. Amen. Kasamehe. Wale ambao mnaombwa msamaha mnakataa kusamehe. Nimesema kusamehe sio lazima urudishe mahusiano kama zamani, lakini hakikisha ndani yako hauna kinyongo wala yule mtu umemsamehe, umemwachilia. Wewe unaishi ndio kumsamehe mtu anayekuomba msamaha. Mungu akiangalia hatia iko kwenye kichwa chako. Kwa nini? Amekuomba msamaha, umekataa kusamehe. Yule tayari ameshanawa mikono, amekupalia makaa ya moto kichwani kwako. Wewe unayekataa kusamehe. Na Mungu akikuuliza kwa nini unakataa kusamehe, utasemaje? Kama yeye anasamehe, wewe unashindwaje kusamehe? Rehema. Moyo wenye hekima umejaa rehema, unasamehe, aushikilii mtu, hauna vinyongo. Moyo kama huo Mungu akai. Sasa unaenda kanisani, unatoa sadaka, unafunga, unafanya nini? Halafu ndani ya moyo wako umemshikilia mtu miaka na miaka, unashinda njaa. Safisha kwanza ndani ya moyo wako, uwe safi. Acha Mungu aingie. Hekima itokayo juu imejaa rehema, inasamehe. Haijalishi umefanywa nini, inasamehe. Haina fitina, haina unafiki. Hekima haina wivu. Hizo tabia zote za watu ambao hawana hekima. Wivu. Jana niliwaambia hakuna haja ya kuwa na wivu whatsoever. Hata kama mmesoma wote darasa moja, mmekaa dawati moja, mwenzako saizi ana private jet, mwenzako saizi ana gorofa, mwenzako saizi ana 1 2 3, wewe huna hata kimoja. Hakuna justification. Kwa nini? Kila mtu ana njia yake ya kupita, kila mtu ana final destination yake. Kama final destination hazifanani, kwa nini umuonee wivu huyu wa huku? Kila mtu ana njia yake, wewe unapita huku, mwisho wako pale kwenye goli, huyu anapita hapa, mwisho wake pale kwenye mti. Mnakutana wapi? Mnakutana wapi ili umuonee wivu? Na mtu ambaye anaona wivu kwa ajili ya mwenzake hajasimama kwenye kusudi. Wewe ambaye unasikia wivu kwa ajili ya mtu mwingine, ujue kwamba unatembea kwenye barabara ambayo sio ya kwako.
Kama unajua mimi Mungu amenileta duniani kwa hili kusudi hapa, hauna hata muda wa kumwonea wivu mwenzake. Kwa nini? Tayari nilifundisha somo la kusudi kwamba kama njia yako ni hii ya kusudi, Mungu anapanga vitu vyako kwenye hiyo njia hapo jinsi anavyotaka yeye. Kama ni gari, tena vile ambavyo unaona unahitaji, sio vile unavyotaka. Kuna vitu tunavyovitaka na kuna vitu tunavyovihitaji. Tunavyovitaka ni kwa ajili ya tamaa zetu wenyewe. Tunavyovihitaji ni Mungu anajua hivi tunavihitaji kwa ajili ya kusudi lake. Vile tunavyovihitaji anavipanga kwenye hii njia ya kusudi lako. Yeye ndo anajua lianze gari. Natoa mfano rahisi. Ije nyumba, aje mume, ije nini, private jet. Yeye ndo anajua. Au kusiwe na hata kimoja. Kwamba Mungu anaona huhitaji hata kimoja kwenye kufanya kusudi lake. Na ndio maana hajaviachilia. Sasa wakati unatembea hapo unakutana na kimoja baada ya kingine. Yeye vile jinsi anavyoona inafaa. Sasa unapata wapi nafasi ya kumwonea wivu yule kule ambaye Mungu amempangia apate magari 6 na private jet kwenye barabara yake kwa sababu anahitaji? Mungu aliangalia akaona wewe huhitaji magari 6 wala private jet kwa hiyo kusudi unayofanya. Kwa nini umuonee wivu yule mwingine? Na tena nilisema kila mmoja amekuja kucomplete, sio kucompete. Kila mmoja amekuja kutimiliza, sio kushindana. Na ndio maana nikawapa jana mfano wa msichana wa kazi. Unaweza ukajiona umesoma sana mpaka PhD. Kwa nini umemwajiri yule msichana wa kazi pale? Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu mwenyewe. Na ndio maana to complete. Wewe una complete maisha ya yule msichana, yeye ana complete maisha ya kwako wewe. Yeye anatimiliza maisha yako, wewe unatimiliza maisha yake. Na ndio maana unyenyekevu, unatakiwa unyenyekee na usimnyanyase. Kunyenyekea nisema ni kujishusha. Kwa nini? Kama ulikuwa unaona unaweza kila kitu, kwa nini umemleta ukamwajiri? Kwa nini? Kwa hiyo sio kushindana. Sio kushindana, kucompete. Mna complete each other. Wewe unafanya jukumu lako kwake, yeye anafanya jukumu lake kwako. Wewe lazima usurrender, useme kweli mimi bila yeye siwezi. Hapo umejishusha. Lakini sio kwa sababu unamlipa ako ka peanut money. Si ni peanut? Unamlipa shilingi ngapi yule msichana kule nyumbani? Sio kwa sababu unajiona umesoma na yeye ameishia darasa la pili ukajiona ni bora. Kama uliona unaweza, usingemwajiri. Na hiyo ndo maana ya to complete, sio to compete. Ukianza kumnyanyasa hapo mnashindana. Na ndo kitu ambacho Mungu hataki. Niliwaambia jana simama. Kuna wengine wanasema ni mjeuri yule msichana. Wewe kama nafasi yako ni hapa, simama hapa, hapa hapa. Hata upigwe mawe kiasi gani, mishale, upigwe nini nini nini, simama hapa. Kitendo cha kuondoka hatua moja tu, you are disqualified. Sasa ukiwa umesimama hapa, practice uvumilivu, practice shukrani, masomo yote ambayo Mungu anafundisha ameachilia. Ukiwa hapa hapa, wewe practice, mwisho wa siku utapata taji. Lakini kitendo cha okay, msichana wa kazi ananiongelesha vibaya, kitendo cha kuanza kugombana naye, umetoka kwenye nafasi yako. Sio msichana wa kazi tu, mume, mke, simama hapa kwenye nafasi yako kama mke. Kama mke, simama kwenye nafasi yako hapa ya kutii, ya kumtii mume. Hata lije uje upepo mkali kiasi gani, simama hapa. Kubali tu uyumbishwe na huo upepo, miguu yako isiondoke hapa. Amen. Haleluya. Mpo?
Mbona kama siwasikii? Wake wema mpo na waume wema mpo. Uko kwenye ndoa, usihame hapa, hii miguu yako usikubali itoke hapa. Practice uvumilivu hapa hapa. Huo upepo mkali unaosema mume anarudi saa 10, mume ana wanawake sio wangapi, kafanya 1 2 3, wewe acha huo upepo kusukume sukume. Lakini mguu usiondoe hapa. Kitendo tu cha kuanza kugombana na mchepuko, umetoka hapa. You are disqualified. Kitendo tu kwanza umekosa hekima. Mume anarudi unaanza kugombana naye, you are disqualified. Huna hekima. Simama hapa. Mwisho wa siku utavalishwa taji. Practice hekima. Naonaga vile wake wanavyotamani kuwa kama yule, tena wana claim to be a Proverb 31 woman. Ukienda kwenye zile status kule Instagram, kila mtu a Proverb 31 woman. Si ndio hivyo umeandika? A noble woman. Yule mwanamke wa Mithali 31. Kumwandika ni rahisi sana. Unamuishi? Amejaa hekima yule. Sasa hekima fungu lake ndio hili hapa. Hili hapa la Yakobo 3:13 mpaka 17. Hekima inayotoka kwa Mungu. Pale juu amesema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, hekima iliyojaa wivu, iliyojaa uchungu, ugomvi, Alafu bado watu wanajisifu. Mungu anasema nataka hekima inayotoka juu iliyo safi, ya amani, ya upole, tayari kusikiliza watu. Tayari kusikiliza, kumaccommodate kila mtu, umsikilize, na kwa hekima Mungu aliyokupa uweze kumshauri, uweze kumtoa kwenye hicho anachopitia kwa maneno yako tu ya hekima. Maneno yanaponya. Maneno yanaponya. Sasa kuna watu ukiona huyu mbona sio level yangu, hata kumsikiliza hutaki. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni managing director of the company. Unajiona wewe ndio. Hauna unyenyekevu. Tuseme unyenyekevu ni kujishusha. Unyenyekevu kutopiga panda kwenye paji lako la uso, managing director. Jana niliwaambia kuna watu akipita tu unajua huyu ni managing director. Akipita tu unajua huyu ana PhD. Yaani usoni kwake kumeandikwa hapa. Vile ukikaa naye dakika 2 tu tayari unamjua kabisa huyu ana magari 6. Huyu kabati lake hivyo. Kuna watu wanajivuniaga nguo. Honestly. Kwamba akipita kwenye kabati lake anaona nguo zimejipanga alafu zote za designer. Anajivunia nguo. Baba anasema usiwe mtu wa kujivunia chochote. Kwa nini? Ni kwa neema tu umepata. Amen. Usiwe mtu wa kujivunia akili, usiwe mtu wa kujivunia mali, usiwe mtu wa kujivunia uzuri, usiwe mtu wa kujivunia cheo, usiwe mtu wa kujivunia chochote. Kwa nini? Sio kwa akili zako, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, ni kwa neema tu. Kwamba Mungu akiamua in a second kukichukua hicho ambacho kimewekwa panda hapa kwenye paji la uso. Tulisoma kwenye somo la unyenyekevu vile Yesu pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu alijifanya kuwa mtumwa. Angekuwa mwingine ndo ana nafasi ya Yesu. Tungejua hapa huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Kwamba hapa pameandikwa mwana wa Mungu. Kuandikwa maana yake kila ukipita, yani unajionyesha onyesha tu watu wajue huyu ni mtu wa aina fulani. Sasa hekima itokayo juu ni ya amani, kuwa na amani na watu wote, ya upole, Kuwa msikivu zaidi ya muongeaji. Tayari kusikiliza maneno ya watu. Uwe tayari kuwasikiliza tena kila mtu bila kuchagua wala bila kuangalia status, bila upendeleo. Namaanisha hivi, akija hapo, si niwatolee mfano wa nani? Kaja tu kijana mchafu mchafu tu, tena yeye ndo ametangulia kuja. Anataka kuongea na wewe. Akaja na bosi wako hapo, utaanza kumsikiliza nani? Bosi. Kwa nini? Upendeleo. Sasa tayari kusikiliza maneno ya watu, hekima iliyojaa rehema, mtu wa kusamehe, haijalishi umefanywa nini. Haina fitina, hekima ambayo haina fitina wala haina unafiki wala wivu. Kwenye unafiki hapana masengenyo yako hapo hapo. Mtu anapita, unaenda kwa mwingine unaanza kumsema. Kwani usimfuate mwenyewe ukamwambia? Amen. Sasa watu wengi sana hawana hekima. Unaweza ukajiona una hekima, lakini jitafakari kwa hivi vitu ambavyo nimevitaja. Na tena wanafanya vitu vyao bila hofu ya Mungu. Hekima inaendana. Kwanza hekima inatoka kwa Mungu. Hekima ni roho. Roho ya hekima. Wanafanya vitu vyao bila hofu ya Mungu na bila kumshirikisha Mungu. Wanashindwa kutumia hekima kwenye maisha yao ya kila siku. Hekima inahitajika kila siku. Kila sehemu unayoenda kunahitajika hekima. Everywhere. Everywhere. Mtu mwenye hekima hata akienda benki, ushakutana na mtu umepanga foleni muda mrefu, afu anakuja mtu anakaa mbele yako, huwa una react vipi? Ichunguze kwenye vitu vidogo kama hivyo. Kuna mtu anaweza akawa yuko tayari kugombana na yule mtu kwa maneno makali, kwa maneno makali pasipo kujua. Kama una hekima, wewe unaongozwa na Roho. Ina maana yule mtu kuja mbele yako pale, wewe ichukulie kama this is God. Sio kama kuna mtu ananielewa. Huyu ni Mungu ametaka iwe hivyo. Kwa nini? Inawezekana kuna kitu Mungu anakuepushia. Unapopigana, unapoanza kurushiana maneno naye, you are disqualified. Sio benki tu. Hekima iko practical sehemu nyingi sana. Kila sehemu unayoenda. Usiwe mtu wa ugomvi. Usiwe mtu wa kurushiana maneno. Kuwa mvumilivu. Practice uvumilivu. Kwa sababu hata kama huyo mtu amekuja akakupita mbele, kwani amekuzuia dakika ngapi? Azizidi hata mbili. Kwamba yeye ndo atawahi kwenda kwa tela, atakapo dakika mbili. Hizo dakika mbili hujui Mungu amekuepushia nini? Kwa nini Mungu hakutaka uende dakika mbili mbele? Ndio maana anasema mioyo ijae shukrani. Sasa mtu ambaye hana hekima ataanza kugombana kwa kitu kidogo kama hiko. Amen. Sasa mtu ambaye hana hekima, kufanya dhambi ni rahisi sana. Kumkosea Mungu ni rahisi sana. Sababu hasira ikishawaka hapo ndo tayari umeshafungua mlango kwa adui. Maamuzi ya hasira. Hasira huwaga inatawaliwa na adui. Ukishafungua mlango wa hasira tu, tayari adui anaingia kupitia mlango huo huo, anapanda na vitu vyake vingine vyote.
Na ndio maana jana tulifundishwa somo la utulivu. Ukiwa na utulivu, jana tulisema ukiwa na utulivu, adui hata akikuangalia na kuogopa. Kwa nini? Mtu mwenye utulivu, Roho Mtakatifu ndiye anayeoperate ndani yake. Adui ataingia saa ngapi? Akiangalia anaona Roho Mtakatifu. Huyo mtu mwenyewe yuko sensitive, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Jana tulijifunza viashiria. Kusikiliza viashiria vya Roho Mtakatifu ukiwa na utulivu, amani, kukosa amani, kuwa na uchungu moyoni. Hivyo vyote viashiria. Lakini kama una utulivu utavisikia saa ngapi? Na mtu mwenye hekima, kuna maneno ambayo kwake kwenye kinywa chake ni rahisi sana kuyatoa. Samahani. Kuna watu hawawezi kusema hili neno hata kama yeye ndo amekosa. Samahani. Anaona akitoa hilo neno basi ameshushwa thamani. Niliwaambia bora ushushwe thamani na wanadamu, upandishwe thamani na Mungu. Samahani, mtu mwenye hekima, samahani ni rahisi sana, hata kama yeye ndo amekosewa. Lina ugumu gani neno samahani? Unashindwa kulitoa kwa sababu tu ya pride, majivuno. Kama wewe una shida ya kutamka neno samahani, jijue kwamba una majivuno, hauna unyenyekevu. Unaona nikisema samahani na sio mimi nimekosa, atanionaje? Wakati tumeambiwa unyenyekevu ni kujishusha. Wewe unavyojishusha Mungu anakupandisha, lakini unavyojiinua Mungu anakushusha. Petro wa kwanza tulisoma 5:6 kwenye somo la unyenyekevu. Yule ambaye anajiinua Mungu anamshusha, yule anayejishusha anamuinua. Sasa samahani lina kushinda nini kusema hilo neno? Mtu mwenye hekima neno samahani ni rahisi sana kwake. Asante, tafadhali, naomba, pole na mengine mengi. Hayo ni maneno yaliyojaa kwenye kinywa cha mtu mwenye hekima. Samahani, asante, tafadhali, please, pole, asante. Ni neno gani gumu kwako kulitamka? Mtu mwenye hekima hakuna neno ambalo ni gumu kulitamka kwake. Samahani, rahisi tu. Unasema samahani, unabaki na amani yako ya moyo. Na yule ambaye umemwambia samahani anabaki na amani yake ya moyo. Sana sana yeye ndo atajiuliza, mimi ndo nimemkosea alafu bado yeye ndo ananiomba msamaha. Sasa hekima nilizungumzia kwa jinsi ya kulipokea. Kama mtu amekuja ametamka, umelipokeaje? Sasa jinsi ya kulitoa. Wewe unavyoenda kwa mtu kupeleka ujumbe au unaongea na mtu, maneno yako yapime kwanza kabla ya kuyaachia. Unayapimaje? Kabla halijaenda, litest. Hicho ni kitendo cha haraka sana. Mko mnawezekana mnatembea tu mnapiga story, au mko tu mmekaa, lile neno linalotoka kwenye kinywa chako unataka umwambie, ulifikishe kwa mtu, lirudishe kwanza kwako, litest. Ili neno likiingia ndani ya moyo wangu nitalipokeaje? Litaleta madhara ndani yangu? Halitaniumiza? Ukiona ni sawa, liachie. Ukiona wewe unalipokea litaleta madhara, limeze. Tumesema yule msikivu anayesikia zaidi ya kuongea. Sio lazima uongee tu kila saa. Sio lazima uongee hata kama wengine wote mko watu 1000 kila mmoja ameongea. Sio lazima utafute neno kwa kujiforce kwa sababu kila mmoja ameongea.
Sio lazima. Ni bora ulimwengu mzima, hata ulimwengu mzima ukiukataa, lakini unajua kabisa unafanya kitu sahihi kwa Mungu. Yeye kukujua inatosha. Samahani. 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 Kama unaona ni mzito kutamka hili neno, anza leo. Ni maneno madogo sana, lakini yana effect kubwa sana. Asante. Na kuna watu ni wagumu wa kupractice neno asante. Just asante au pole. Faida za kuwa na hekima. Faida za kuwa na hekima. Namba moja, ni rahisi. Ukiwa na hekima ni rahisi sana kujishusha. Tulisema Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Hataki watu wanaojiinua. Sasa mtu mwenye hekima ni rahisi sana kujishusha. Ni rahisi sana kujishusha kwa yeyote. Unyenyekevu ni nini? Tulisoma kwenye unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha kwa mtu yeyote bila kujali umri, bila kujali cheo, bila kujali status, bila kujali elimu, bila kujali chochote kile. Unyenyekevu ni kujishusha kwa yeyote aliyeko mbele yako. Mtu mwenye hekima ni rahisi sana kujishusha. Kwa mtu mwenye hekima unyenyekevu ni automatic. Amesema bila kujali umri. Yule mtoto wako unamkanyaje? Unamkanya kwa hasira? Unamkanyaje mtoto wako? Usimkanye kwa hasira ambayo utamuathiri. Ndio maana nimetangulia kusema neno linalotoka kwenye kinywa chako lipime, hata kama ni mtoto mdogo. Ndio ni wa kwako, umemzaa. Lile neno nalo liachilia linaleta madhara gani kwa yule mtoto? Usimwangalie tu kama ni mtoto. Limetoka na hasira kali kiasi gani? Amen. Kwa hiyo faida ya mtu mwenye hekima namba moja, anakuwa na unyenyekevu. Ni rahisi sana kujishusha. Kama ni rahisi kujishusha, Mungu anapenda watu wanaojishusha. Kwa hiyo hata kuinuliwa ni rahisi sana. Mungu ni rahisi kumuinua kwa sababu amejishusha. Tumesoma, anayejishusha Mungu anamuinua, anayejiinua Mungu anamshusha. Kwa mtu mwenye hekima kujishusha kwake ni rahisi sana. Na akijishusha huyo atakuwa ni rafiki wa Mungu. Kwanza Mungu anapenda watu wenye hekima. Kuna matatizo mengi sana ambayo watu wanapitia kwa kukosa tu hekima. Hawana hekima. Hekima ya kimungu. Hekima iliyojaa upole. Hekima iliyojaa rehema. Hekima isiyo na fitina. Namba mbili, faida namba mbili ya kuwa na hekima. Ukiwa na hekima ni rahisi sana kuwa na utulivu. Jana nilisema utulivu na hekima vinaendana. Kuwa na utulivu na kuwa msikivu. Na mtu mwenye utulivu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tuliona jana. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, inamaanisha kila unachofanya ni Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza. Mtu mwenye hekima automatically ana utulivu ndani yake, anaongozwa na Roho. Kinachokuja mbele yake, hata sense kama ni kibaya, kuna viashiria vile. Kuna kitu kibaya kinatokea, kuna viashiria, kiashiria cha kukosa amani, Kiashiria cha kupata maumivu ndani ya moyo. Hivyo vyote huwezi kuvisikia kama una utulivu. Faida namba 3 ya mtu mwenye hekima, anakuwa na upendo. Mtu yeyote mwenye hekima na upendo ni mwepesi kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine pasipo kujali chochote. Tulifundishwa somo la upendo mwezi uliopita. Tukasema upendo ni kujitoa. Upendo ni kujitoa kwa mtu mwingine bila kujali huyu ni ndugu yangu, bila kujali tulisoma wote, bila kujali kule Marangu sisi ni majirani, bila kujali sisi ni kabila moja, bila kujali huyu ni bosi wangu. Kujitoa kwa mtu mwingine, huo ndio unaitwa upendo. Kwamba haufanyi hiko kitu kwa sababu tu huyu namfahamu. Upendo wa kweli ni ule ambao unafanya kwa mtu ambaye humfahamu kabisa. Sasa mtu mwenye hekima ana upendo na watu wengine. Namba 4, mtu mwenye hekima ana uvumilivu. Ana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Tumesoma kwenye Yakobo 3:17. Kuvumilia, kama umejaa rehema, wewe ni mvumilivu. Hata lije gumu kiasi gani kwako, hata mtu akufanyeje, uko tayari kuvumilia. Kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ana utulivu, ana upendo, ana unyenyekevu, ana uvumilivu. Imagine hekima inaleta hivyo vitu vyote. Na tumejifunza vyote. Na matokeo ya mtu mwenye hekima always ni mazuri. Always ni mazuri. Always ni mazuri. Kwa nini? Ana utulivu. Kama ana utulivu, automatically anaongozwa na Roho. Kama unaongozwa na Roho, Roho hatakuacha. Atakupa signs. Akiona huyu sasa anaye, mbona anaenda kupanda hii daladala, anakupa signs. Na wewe kama ni una hekima na una utulivu, ujifunze kusikiliza signs, signals za Roho Mtakatifu. Kukosa amani. Unaenda kabisa kupanda daladala alafu ghafla moyo umeuma, pap. Usiforce, acha iende. Acha iende. Au umeshapanda tayari, ndani yako unasikia shuka, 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 hata kama umeshaenda kituo cha ngapi sijui, shuka. Hizo ndo signals za Roho Mtakatifu. Ukiwa na utulivu. Jana niliwapa mfano wa yule dada anatoka airport njiani anasikia mwambie dereva apunguze mwendo, yeye anaomba. Wakati kaambiwa mwambie apunguze mwendo, dakika mbili baadaye gari imepata ajali. Neema ya Mungu tu. Sasa ukifa pale alafu kitoka hapo kivunjika tena na mkono, utaanza Mungu kwa nini umeruhusu? Wakati umeambiwa kitu kidogo tu, mwambie apunguze mwendo. Unaanza kuwaza sasa huyu nitamwanzaje kumwambia? Utii. Na ndio huo utii. Wale ambao nimewaombea hapa watumishi, kuna saa Mungu atakupa mambo magumu sana, ujumbe mgumu sana wa kufikisha. Hebu wanyoshe mikono wale watumishi. Amen. Sasa Mungu amekuja na kwambia hivi, kamwambie bosi wako aache ulevi, la sivyo nitafanya 1 2 3. Nani anaweza? Sasa watumishi mtaweza kufanya kazi moja, mbona mikono iko mitatu tu? Utumishi ndio uko hivyo. Utii tena kwa wakati. Utii maana yake ni kusikiliza na kufanya kwa wakati. Jana niliwapa hiyo definition. Kusikiliza na kutenda Kwa wakati. Yaani neno wakati usiliache. Umeambiwa nenda kesho, nenda kamwambie bosi aache ulevi, la sivyo 1 2 3. Ni kesho. Usianze kwanza kutafuta nguvu. Sasa unaanza kutafuta pozi la kuingia mpaka kesho inapita. Taanzaje anzaje sasa kuingia kwa bosi? Fanya 1 2 3 kwa wakati. Kwa wakati. Wakati ni muhimu sana. Yaani wakati ni neno ambalo unaliunderline. Message nyingine nzito nzito sana. Lakini hautaki kuwaza sasa nikipeleka atanionaje? Sasa nikipeleka atalipokeaje? Nikipeleka 1 2, hiyo sio kazi yako. Wewe fanya kile ulichotumwa kufanya. Hayo mengine akijiuliza, akianza kukejeli, hayo hayakuhusu. Hayo mwachie yeye na Mungu wake. Mungu anaweza kumwambia kamwambie atakufa kesho. Nani anaweza kwenda kumwambia? Mmoja, wawili. Watumishi wengine mnaogopa? Amsomagi Biblia. Ni nani alienda kumwambia Hezekia Mungu amesema utakufa, fanya mambo yako vizuri, jipangilie? Wewe si umetumwa? Nenda ukamwambie Mungu amesema jipange kwa sababu kesho haufiki. Mengine yatakayokuja hayakuhusu, wewe umefikisha ujumbe. Amen. Utii. Sasa mtu mwenye hekima kwanza anaheshimika kwa sababu maneno yake tu na matendo yake ni mazuri yanayompendeza Mungu. Kama yanampendeza Mungu, Mungu atampa heshima. Heshima inatoka kwa Mungu. Mungu anapenda watu wenye hekima, watu wenye utulivu wasiokurupuka. Jana tuliona definition ya utulivu. Kufanya mambo, maamuzi bila kukurupuka. Kuna watu ni mabingwa kukurupuka, unakurupuka. Vitu vingine Mungu anakufungua macho ili unakazana kuomba ila hauna utulivu. Unakazana kutoa sadaka, kumbe jibu lako liko tu kwenye hekima. Unakazana kufunga, kumbe wewe unatakiwa tu utulie. Unakazana kuomba, kumbe wewe uko kwenye shukrani, uko kwenye busara, uko kwenye utii, hujatii. Sasa mtu mwenye hekima anaheshimika. Kwa nini? Heshima inatoka kwa Mungu. Mungu anapenda watu wenye hekima kwa sababu anafanya matendo yanayompendeza Mungu. Anafanya matendo yanayojenga wala yasiyoumiza. Ana maneno ya hekima na upole, ana rehema, anasamehe, hana fitina. Mtu mwenye hekima, na anakubalika katika kila hali. Mtu mwenye hekima hata awe hajasoma, hata awe hana mali, anakubalika kwa sababu ya hekima yake. Na hekima huwaga inazaa mambo mengi sana. Mmesoma kwenye Biblia, Mfalme Suleiman aliomba nini? Aliomba nini? Lakini nini kiliambatana na hekima? Hekima tu. Kitu gani kiliambatana na hekima aliyoomba? Ndio hivi vyote tunavyovisoma hapa. Heshima inatokana na hekima. Anakubalika katika kila hali, hata awe hajasoma, awe hana mali, mbele za watu. Sasa kuna mwingine anajionaga amesoma, hana maneno ya hekima, kisa tu amesoma. Yaani anatumia elimu yake kunyanyasa watu. Tofauti hapo sasa, yule ambaye hajasoma ana hekima. Hapa ambaye atapata kibali mbele za Mungu ni huyu ambaye mwenye hekima, pamoja na kwamba hajasoma. Au viongozi. Kiongozi unatakiwa kuwa na hekima. Kiongozi wa level yoyote ile, ngazi yoyote, iwe kanisani, iwe mtaani, iwe shuleni. Kiongozi unatakiwa kuwa na hekima. Tena hekima ya kimungu. Tumesoma kwenye kitabu cha Yakobo 3.
Hekima itokayo juu ni ile ambayo iko tayari kusikiliza maneno ya watu. Kiongozi wewe unawezaje kubalance bila upendeleo, kwa upendo na unyenyekevu, kusikiliza maneno ya wale wote unaowaongoza bila upendeleo? Yaani wote watreat sawa. Sio kwa sababu huyu ana hela, huyu ana hela, huyu amesoma, huyu hajasoma, basi huyu nampendelea. Kiongozi unatakiwa uwe na hekima ya hali ya juu. Na viongozi wengi sana wanakosa hekima. Wengi sana wanakosa hekima. Kwa nini? Pride. Wana majivuno kwa sababu tu mimi ni kiongozi. Na maongezi yao yanakuwaga hayana hekima. Hata kama tumesema hekima ni jinsi nzuri ya kufikisha ujumbe. Unamgombezaje mtu kwa kutumia hasira hata kama wewe ni kiongozi? Hauna hekima. Yale maneno yako umeyapima? Ingekuwa ni wewe ndo unapewa kwa jinsi hiyo ya hii ukali wa namna hiyo, yanachoma kiasi hiko, ungeapokeaje? Pima kwanza yale maneno, hata kama ni kiongozi. Yapime kwanza haya maneno unavyoyatoa, yakifika yanarudije? Yale maneno ninayoyatoa yakifika kwenye moyo ya yule mtu yanaingiaje? Yanaleta athari gani? Amen. Hekima ndo msaada katika kila jambo unalolifanya. Kwenye kila kitu unahitaji hekima. Vitu vya kuzingatia ili kuwa na hekima. Namba moja, kwanza muombe Mungu, kwa sababu hekima ni roho inatoka kwake. Muombe Baba mwenyewe juu ya hekima, ili popote unapokuwa akupe hekima na ufanye mambo yako kwa hekima. Kila kitu, kila jambo linahitaji hekima. Kila unachofanya unahitaji hekima ya kutoka kwa Mungu. Namba moja, muombe kwanza Mungu hekima. Mhubiri 2:26. Mhubiri 2:26. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Hekima inatoka kwa Mungu. Piga magoti, muombe Mungu akupe hekima itokayo kwake. Hekima itokayo juu tumeisoma kwenye kitabu cha Yakobo 3:17, tumeisoma. Namba 2, mshirikishe Roho Mtakatifu katika kila hatua unayofanya. Ukisoma Isaya 11:2 utaona roho saba pale. Roho saba za Mungu. Hekima iko kule ndani, roho ya hekima. Omba Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kila unalolifanya. Kwamba Roho Mtakatifu ndio awe kiongozi wako. Niliwaambia jana hata nguo ya kuvaa muulize Roho Mtakatifu nivae nguo gani? Alafu sio unamuuliza, unakaa kitandani unasubiri jibu. Unasubiri sauti iseme vaa ile nyeusi. Uliza kwa imani, nenda kwenye kabati ile utakayochagua ujue kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Naenda sokoni, Roho Mtakatifu. Kile kitendo cha kumaliza naenda sokoni, Roho Mtakatifu, unaweza ukakosa amani, moyo wako ukawa mzito, hapo unaambiwa stop. Don't. Usiende. Tii. Tatizo letu kwenye utii. Unaomba alafu unakataa kutii. Shida inaanziaga hapo. Mshirikishe Roho Mtakatifu kwenye kila kitu. Hata likija jambo gumu ukiona unashinda, ombe Roho Mtakatifu, huyu mbona amekuja hivi? Ninaomba hekima ya kumjibu. Ndani yako tu. Sio lazima uende sehemu kaombe, ndani yako. Ndio maana ya kuwa rohoni. Namba 3, usiwe mtu wa kukurupuka. Utulivu, yani uwe mtu mwenye utulivu. Usiwe mtu wa kukurupuka. Tafakari kabla ya kufanya maamuzi.
Jana niliwafundisha kwenye utulivu, usifanye haraka. Hata hiyo uje hicho kitu kije na force kiasi gani kwamba lazima ujibu sasa hivi. Take your time kutafakari. Tafakari kabla ya kufanya maamuzi. Omba hekima ya Mungu. Hayo maamuzi utakayofanya yasimuumize yoyote yule. Maamuzi utakayofanya usimuumize mtu, na wala yasiwe maamuzi ya kukushushia wewe heshima au kukuondolea heshima. Roho Mtakatifu pekee yake ndo anayeweza kukusaidia. Anamalizia kwa kusema hekima ni muhimu na yapaswa kila mtu kuzingatia katika maisha yake ya kila siku. Kila mmoja anahitaji hekima. Kila mmoja, kila mahali, kila sehemu ulipo unahitaji hekima. Hekima. Uko maofisini wapi? Wale customer care, unawapokeaje wateja wako? Kuna ofisi ukiingia mpaka unatamani kutoka. Simeshawahi kuona? Customer care hana lugha nzuri. Tena mwingine unapeleka hela, yaani sio kwamba una shida. Wewe ni mteja. Lakini bado hawana majibu ya hekima. Amen. Sasa hekima kila mahali, iwe ofisini, iwe shuleni, iwe wapi wapi, unahitaji hekima. Mungu anapenda mtu mwenye hekima. Amen. Haleluya. Tumefika mwisho wa neno. Tumpigie Bwana makofi kwa neno lake zuri.